Yes, so nimekuahidi kwamba leo tunapiga story na mastaa wengi sana. Huyu hapa ni mmoja kati ya matiktoka wakubwa sana kutokea hapa ukanda wa Pwani, na yeye kwenye kauli zake anakuambia kwamba yeye ndo kusema bana, atatuambia ni kwa nini, lakini pia before that tumsalimie na kwaje?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa.
Asi umependeza ile mbaya sana.
Kawaida yangu.
Ni kawaida hii.
Yes.
Hii umerudia ama ndo ni mpya?
Hapana, hii ndio nimeanza. Hii ndio nimeanza special for Beka Ruga.
Yaani ya leo mpya. Eh.
Hii outfit yote ni special for Beka Ruga.
Hebu kwanza before tuendelee kujua bei nini na nini ya kila kitu hapa. Hebu mkumbushe mtazamaji ambaye pengine anakucheck for the first time, tuko na nani hapa?
Naitwa Nuryanasru, kupatikana kule kwangu kwa Jimbo Media, mke wa Bujra. Si mnajua yote? Bibi mdogo wake.
Sema kule nilikutana na content moja pale machapati anapikwa. Sijui chapati kwa umeka nini?
Ah, zile ni chapati bana, wacha maneno ya chapati. Hapa tuongee mambo na harusi.
Harusini kuna chapati.
Chapati, miogo ya mnazi, eka kando.
Ni harusini kuna chapati.
Angalia urembo, wacha mambo na chakula, urembo tu ina
Sawa, tuendelee. Tupatie bei ya ni wigi ama shingapi?
ya wigi. Hii pesa hii kidogo sana, only 6K.
Tuambie. 46K.
No, 6K.
6K.
Yes.
Safi sana. Makeup imegharimu shilingi ngapi?
1500.
1500.
Yeah.
Chain hii hapa.
Hizi ni za mamangu, ziko ni set. Mamangu ndo alinipatia.
Sure.
Yeah.
Dresi
This dress ni chatu, niseme ukweli, hii dress si bei kubwa na si bei ndogo, lakini hii ni dress ya mamangu pia alinipatia. Tulichukua na 12,000.
za Kenya.
Yeah, 12,000.
Safi sana. Twende kwenye viatu.
Viatu ni 2000 peke yake.
Piga picha viatu hivyo.
Yeah, 2000 peke yake.
Kidogo tu. Au sio?
Yeah.
Za Kenya hizo.
Yeah.
Kwa hiyo hapa mpiga mwingi kwa kweli. Yeah. Tuje kwenye handbag hapa. Yaani vitu vimemachi sana.
2000 peke yake.
2000.
Yeah.
Na pako pako ma inaitwaje mahina hivi.
Hina. Hina, unajua sisi mainfluencer watu wanatuita tu.
Yeah.
Wanasema kuja tuchore. Hii hina nimechukua kwa Fidu baby pale opposite Vipingo Butchery. Amenichora bure, sidanganyi.
Safi sana. Ni kwa sababu ya urafiki, ushikaji,
Yes. Urafiki na kukua celeb influencer, yeah.
influencer yani. Safi sana, mimi nafurahi kukuona hapa binafsi vitu kama hivyo.
Asante.
Naomba tu kujua uhusiano wako na Beka Ruga uko vipi, ni rafiki wa aina gani?
Beka Ruga ndiye bosi wangu wa kwanza. Movie yangu na Beka Ruga ilikuwa mwaka jana, tulishoot na Beka Ruga kama comedy mbili hivi na zilienda viral. Tulianza na yeye ndo nilianza kujulikana hapo. So Beka Ruga ni rafiki yangu, tajiri wangu, bosi wangu wa kwanza, alafu mwanangu wa kando. Yeah,
So kasema kwamba yani huwezi kosa kuja.
singeweza kosa mimi. Yeye mwenyewe anajua hangenikosa ndio maana. Aye.
Safi. So umeoleka tayari ama vipi? Kwa sababu tuko harusini hapa inabidi tujue. Kuna watu ambao pia wanacheki kwa sababu ni harusi. Vipi yule pale?
Wala hata nimezeeka, hawanitaki. Hawanitaki kabisa. Sijaolewa, nimezeeka.
Umefanya research ukajua kwa nini hawakutaki?
Maybe mimi si mrembo ama tabia yangu nini nini, huwezi jua.
Hebu angalia kitu. Oa, si mrembo huyo? Amekubali mpaka piga picha sema ndiye huyo.
Ah, basi waambie wanioe. Hawaoni nazeeka.
Wewe unatafuta mwanamume aina gani? Aina gani?
Mwanaume mwenye anajituma, mwenye ananionyesha ako na future na si tajiri ama nini, tutatafuta na yeye, lakini akuwa ananionyesha anaweza tafuta.
Anajituma. Sure.
Yes.
Nakubali sana. Mambo ni mengi najua pale una enjoy vitu kama hivyo, lakini pia nahitaji kujua kuna kauli yako nipetana nayo, nasema kwamba wewe bana ndo kusema sasa hivi content hawakupigi vitu kama hivyo. Hebu tuweke wazi.
Ah, so soon mtaona mpigo, ile ni kidogo. Kuna place na setika kabisa kwa mambo mingi sana yenye mimi najua bosi wangu atasema pia. Bujra Mohamed atawaambia mimi sasa ni kama nani. Sina haja ya kujisemea.
Kwa jinsi unavyohiti, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huyu akihiti akifikia level fulani hivi ataitoroka Jimbo Media, vitu kama hivyo.
Siwezi toroka Jimbo Media. Maybe yeye mwenyewe anifukuze.
Mbele ya pesa kubwa kwengine kule huwezi kuondoka.
Unajua mimi niko under contract, so hata nikipatiwa pesa ngapi, si niko na manager. Management yangu anafaa afanye kila kitu before pesa ifike kwangu. So yeye ndo ataniamua mimi nifanye ama nisiamue. Yeye akitaka nifanye kwenye hiyo pesa kubwa, mimi nitafanya. Asipotaka sitamkashifu. Niko kwa contract yake bado.
Contract ya miaka mingapi labda?
Kwa sasa hii aliniweka ni 6 months. So niko karibu kumaliza hiyo contract. Kama atahitaji ni saini tena, hewallah. Na kama labda mimi nimechoka nahitaji kupumzika, si ni mazungumzo tu.
Lakini wewe mwenyewe binafsi
Lakini siwezi mtoroka Bujra. Bujra siwezi mtoroka. Busi ni bosi wangu tu huyo. Yeah.
unahisi kwamba brand yako sasa hivi imeshakuwa kiasi kikubwa kwamba yani hata muda wa mkataba ukimalizika unataka ubakie ama unaweza kuondoka?
Unajua sasa ita depend na vile pali niko, yeye mwenyewe bosi anaweza niambia niendelee ama nipumzike. Alafu ukiangalia mambo ni mingi, mimi ni mwanamke. Leo ama kesho naweza olewa nipate watoto, bwanangu anikataze hizi vitu. Sitashindana na bwanangu. Obviously nitaquit. Yeah. Unajua ukishaolewa mzee ndio kusema. Huwezi fanya hivyo. So sasa hii sijaolewa naweza endelea, lakini nikisema nimeolewa na mzee aniambie hakuna kitu kama hiyo, nitafanya nini mimi? Si nitakataa tu kufanya.
Sawa, nakubali bana, muda ndo mchache, mambo ni mengi sana, tunahitaji kwenda kuenjoy. Neno lako la kuzungumza kwa mashabiki zako naambiaje right now?
Nawapenda sana mashabiki zangu, muendelee kunitazama na mjue mimi napigana sana kwa ajili yenu kuwachekesha. So kama nitakuwa nimeponyoka kidogo mtanisamee, mnielewe radhi. Mimi pia ni binadamu, lakini nawapenda sana mashabiki zangu. Yes.
Nahitaji kujua ni comment gani moja ambayo ulishai kukutana nayo kwenye content zako ikakukata sana, ikakuumiza.
Oh, unajua wengi wananiambia olewa, sijui nini, wewe ni Muislamu, sijui, unaona hizo comments, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kuna comment mtu alishaniambia mpaka nikasikia uchungu. Aliniambia niolewe, nitafute mume olewe. Mbona uolewi wewe? Na huwezi jua mtu pengine anafanya nini, anajipangia nini kwa maisha yake mpaka umwambie aolewe. Kuolewa si kipaumbele. Tutafute pesa mwanzo, harusi itakuja, Bwana atajileta mwenyewe. Na kitu kingine naweza sema ndoa upangwa mbinguni. Kama Mungu mwenyewe hajaniandikia kuolewa, siwezi olewa hata nifike miaka 40. Lakini Mungu akisema leo mimi nitaolewa, hata sekunde 2 nitaolewa hii masaa, hiyo hiyo masaa nitaolewa, nikaa itapita. Lakini Mungu kama hajaniandikia nitaolewaje? Kwa hiyo jamaa, msikashifu mtu mwenye hajaolewa, hajazaa. Hizo ni mipango za Mungu. Wacha tuombe Mungu sisi wote tupate waume wenye kheri na sisi. Hiyo ndio kitu ya maana, si ndio? Yeah.
Harusi yetu ya leo iko na utofauti gani na harusi zingine? Kwa sababu da umesifia sana kwa mtandao.
Mimi sijai, unajua it is my first time kufika harusi ya Wadigo. Watu ni wengi, halafu watu ni warembo, watu wamebeba. Nimeshangaa huku nasikianga Wadigo Wadigo. Leo ndio nimefika kwa Wadigo wenyewe, mashallah. Watu ni wazuri huku. Ni wako na ile roho safi ya kusalimia, hawana kiburi. Nawapenda sana Wadigo. Ndio maana niko hapa mpaka wa leo. Nashukuru sana. Harusi ya leo mashallah imekuwa mzuri sana.
Sure.
Yeah.
Safi, nimeshukuru sana kwa muda wako. Tupatie nafasi pia uendelee kuenjoy na vitu vingine.
Yeah, asante sana bro.
Safi, pamoja. Oi.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Chikala mapenzi ni chabo, mimi beni fundi wa kusungurira, na nindakuponza vyouwe vyaluchi nindakumwagira mino bano komando lako mini komando, mini komando, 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 mino malaika nalagizwa nize nikuzire shida za mapenzi kuvaa kubira. Yo, it's your boy Kasim DK na nimechele na Captain Nyota ndani ya Captain Nyota TV. E bwana, usibanduke, usiondoke, au sio? Hapa ndo nyumbani, hapa taa zimewaka, I always ainaga vanga, au sio? E bwana, chi.